Wakati sijaja hapo, kwanza nyumbani nilikuwa sijishughulishi na kitu chochote, lakini nilivyofika hapa kuna mfumo fulani hivi nimeuona katika maisha yangu, japo haujatokea, lakini nina imani kwamba utatokea. Hapa kuna faida nyingi sana. Mfano, ukifika kama hapa, unaweza ukatoka nyumbani una mawazo mengine tofauti, lakini ukafika hapo ukakutana na wenzako, yale mawazo yakaisha, ukawa na faraja. Mfano kama upendo upo, wenzako nakuoneshea upendo, ile faraja inakuwepo.
Mpaka hivi sasa ninavyokuambia amemaliza form 4 mwaka huu. Anasoma shule za international mwanzo mwisho, na sina msaidizi wa aina yoyote kwa kuna labda atanipa 1000 au shilingi 100 kwa niaba ya Zainab. Hapana, ni mimi mwenyewe, na sina msaidizi wowote. Msaidizi wangu ni soko, na hivi ninavyoongea nimejenga, niko kwangu, ninapashukuru sana.
Serikali yetu imejielekeza kwenye dhana nzima ya uchumi wa viwanda. Sasa hivi tunatamani na tunaona ni vizuri vikundi vinavyojiunga vije na miradi ile ambayo ndani yake kuna dhana ya viwanda vidogo vidogo. Kwa sababu hii ukiona ukiwa na kiwanda tayari, pamoja na kwamba tumemwezesha huyu mama, lakini na yeye pia anaweza kuwezesha kundi lingine kwa maana ya kuajiri. Kwa hiyo ni miradi ambayo ina matokeo chanya kwa wigo mpana zaidi. Kwa hiyo niendelee kutoa ushauri, pamoja na kwamba wanasubiria, lakini hata hao wengine ambao wanafikiria kuchukua mikopo waje kwenye dhana ya viwanda vidogo vidogo, tuweze kwenda na uchumi, ukuaji wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.